Kamguu kanarefuka, anakuwa automatically ndani kwa ndani. Utashangaa tu anaanza kukupita, kakupita na huku, yaani mwenyewe utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Kwa sababu akili za Mungu hazichunguziki na njia za Mungu hazichunguziki. Mungu anapoamua kukubariki ana wakati na majira yake. Sasa yale majira ya Mungu ili uyafikie unahitaji kuvumilia. Na kuna watu hapa anaweza akimbia baraka ya ujenzi. Mwambie mwenzako usiloge. Mwambie kukimbia baraka ya ujenzi. Kuna watu wanahama kwa muda, anapita zake. Tuko pamoja mpendwa, vipi? Tuko pamoja. Anaangalia, akiona bati na grili anasogea, sema angalau ahueni. Mwambie mwenzako tutabanana hapa hapa, hata kama tunaishiwa kabisa, lakini Mungu akumbukaye wanyonge atakukumbuka. Atakukumbuka Mungu. Ukuaji wa kila kitu unahitaji muda. Huwezi panda mti wa maembe leo alafu jioni unaenda kuuchuma au kuudandia. Nimepanda mwembe wangu, acha niende nikakwee mwembe. Zitakuwepo? Zimehama, si ndio? Ukipanda mwembe na kugharimu miaka, na sio miaka ya kutulia. Unaupalilia, unautengenezea mazingira, mbuzi wasiuharibu, wanyama wasiudandie ukavunjika, unaumwagilizia maji, unatilia samadi mpaka ufikie uwezo wa kujitegemea. Na ukifikia uwezo wa kujitegemea, sio kwamba ni unapata matunda, unatulia tena mpaka uanze kukupa matunda.
Amina.
Ndivyo alivyo maisha. Kuna watu hapa wanaanzisha biashara. Sasa una biashara kama ya saba, maparachichi yamegoma. Siku ya kwanza umenunua maparachichi yakaoza nusu. Ukasema hapa nimedandia gari la wengine. Ukaenda kwenye samaki wakaoza. Umeenda kwenye karanga wateja hawapo. Umeenda sijui wapi hawapo. Ni kwa sababu huna uvumilivu. Chochote ambacho Mungu anakupa kinahitaji kuvumilia, kustahimili, kuchochea, kupalilia, kumwagilizia, kikugharimu. Sio namba cha kirahisi. Ununue maparachichi yaende yote leo. Mungu anaipima. Hata hapa mchungaji yuko hapa amevumilia mpaka huu mji unaanza kufumuka leo hii. Mtamkuta mchungaji siku moja ana V8 au ana ndege kabisa. Mtamuita Freemason. Muulize alikoanza. Na wengine hapa ni mashahidi. Sisi wengine hapa tuko tu tunakuja hivi siku hatujui gharama hii. Huu mjengo mimi sielewi alianzia yeye au nani. Pana gharama ya miaka. Huyu mama ukimsogelea atakusimulia kwamba we kuna nyakati tulikopa, tuliuza vitu, tulipambana, yani kuna wakati tulikata tamaa kabisa, tulikata matumaini. Kuna wakati tulianza hivi tukawa hivi, tukaenda pale ikawa hivi, ikawa vile, ikawa hivi, mpaka leo hapa tunajenga mjengo ule. Mungu anasema na mtu hapa.
Amina.
Kama anasema na wewe angalau wewe mfanye.
Amen. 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 Amen.
Nimesema kila ukuaji wa kitu unahitaji nini? Unahitaji uvumilivu, unahitaji muda. Ibrahimu anaahidiwa na Mungu atafanywa kuwa taifa kubwa, atakuwa na uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzao wako utakuwa kama nyota wa angani. Lakini haikuja ndani ya dakika moja, hapana. Alivumilia.
Inafika sehemu mpaka anakwenda utumwani, anamwambia mke wangu, sema wewe, dada yangu wewe, wataniua. Haleluya pendwa.
Amen.
Mara mbili. Lakini yule amebeba ahadi ya mataifa, ni baba yetu wa imani, lakini ilimpasa kuvumilia. Anapewa Isaka, Mungu anasema kalete ka Isaka katoe sadaka. Ungekuwa ungesema sikiliza mchungaji Ng'ombola, hukunijua. Nimekuja hapa tu. Unataka na hela yangu nitoe kwaje? Wewe hujui maisha, unajikomoa. Give to God. Mungu huwa hadhihakiwi, Biblia inasema chochote anachopanda mtu atavuna. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Ukipanda haba utavuna haba. Hatuwezi kutofautishwa leo, lakini baada ya miaka 7 ijayo kuna watu watashangaa baraka zao, maongezeko yao, ukubwa wao, watakuwa ni watu wa kushangaza. Lakini walivumilia michango, wakavumilia matoleo, wakahangaika, wakasema tujipe moyo, yuko Mungu anayebariki, na iko miaka inakuja utawashangaa. Unafikiri baraka ni kesho? Upande leo uvune kesho? Kuna baraka Mungu anaziwazia katika uzee wako.
Kabisa. Amina.
Yeremia 29 mstari wa 11. Aliyefika tusomee. Naomba maiki niwekeni tu vizuri jamani. Nataka nifikishe ujumbe wa Mungu hapa.
Amina, amina.
Wekeni tu vizuri tunamaliza. Haleluya. Hapo. Wainjilisti tunapenda kujisikia, punguza punguza kidogo. Napenda kujisikia. Haleluya.
Amen.
Soma hapo.
Yeremia 29 Mstari wa 11.
11. Ha?
Neno la Bwana linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia,
Ndio. Nayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu,
Kaa. Mungu anakuwazia akupe tumaini siku zako za kesho. Twendeni wote ili uelewe. Mungu anawaza akupe tumaini siku zako za kesho, siku zako za mwisho. Na ndio maana Mungu anasema baraka yake haina majuto. Kwa sababu gani? Kwa sababu baraka yake haichangamani na huzuni, nayo haichangamani na huzuni. Mungu anaangalia mwisho wa mtu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule mwisho lazima upande. Sitasoma maandiko mengine, nitasummarize. Kitabu cha Mhubiri kinaeleza ya kwamba mawingu yakisha ikusanya mvua na yale mawingu yakajaa mvua yanaiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana, juu ya uso wa nchi. Na unajua maji yanatengenezwaje? Ile mvua ile. Wengi tunafikiri ile mvua ni maji yanayotoka juu kwa Mungu. Yanayotoka juu yameshazuiliwaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayapo katika anga la mvua hii. Yale maji yanayokwenda kule yanatoka hapa hapa. Yanapelekwa na miti, yanapelekwa na evaporation kwa sababu ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miti hii tunapokuwa tunaiona hii, ndio maana pandeni sana miti kwa wingi. Ni kauli mbiu ya serikali. Inapeleka maji juu, inatoa maji chini, inapeleka juu. Yakishajaa ndio yanafanyaje? Yanaachiliwa. Sasa kama maji hayakusanyiki, na unafikiri maji yanakusanyika ndani ya mwezi mmoja? Ndio maana tuna kiangazi. Amina wapendwa, eh? Sasa ule wakati wa kiangazi ni wakati wa vumbi, wakati wa kupauka, wakati ambapo majani yamepoteza ubora, lakini ndio nakuandalia kijani kibichi. Na mimi nataka nikwambie leo, inawezekana maisha yako yanaonekana ni kijani kikavu, wewe endelea.
Watakuja wenyewe. Mimi nilipoitwa nilipata changamoto moja. Kwenye familia yangu miaka 21 iliyopita niliokoka peke yangu. Sasa nilipokuwa nimeokoka, na kila mmoja anaokoka kwa njia yake. Mimi nilienda kuwajaribu walokole nijue kwa nini wanalia. Hiyo sema hawa jamaa vipi? Wanalialia tu. Sukuma watu wakasema acha niende nikawaone shida nini. Nimeenda mimi nikakutana na shida. Kwa nilipokuwa nimeokoka, nimesoma, Mungu amenisaidia kidogo. Nimemaliza chuo kikuu mwaka 2014. Sasa kwa sababu mimi sikutaka of course kumtumikia Mungu kwa njia hii. Nilikuwa natamani nimtumikie Mungu kwa pesa na nimesomea madini. Kwa hiyo wazazi wakawa, kazi kwa zinakuja of course nyingi tu, lakini Mungu alikuwa anazigomea. Na majaribu yanakuwa hivi, yani Mungu anapotaka kitu anaruhusu vitu. Wengine wanatafuta kazi, wewe zinakuja. Anapima moyo. Kazi ya mwisho ambayo mchungaji wangu aliniambia, nenda hata ukafanye miaka 3 tuwezeke kanisa. Miezi 3 tuwezeke kanisa. Ilikuwa ni kazi ya milioni 3 kwa mwezi. Mungu akasema no. Wachungaji wengi waliniita wakasema, kijana, utumishi upo. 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 Lakini unahitaji pia hela. Kwani ukifanya kazi na ukatumika kuna shida? Moyoni Mungu anasema hakuna kazi yoyote. Nikasimamia hakuna kazi yoyote. Nilikuwa nafanya kazi Wizara ya Nishati na Madini, field. Kwa pale kulikuwa na mmoja alikuwa na staff, sasa walinipenda ile wizara, akasema tutakufanyia connection. Akitoka huyo ana staff uingie kwenye nafasi yake kwa sababu umefuzu. Na kwa nilipomaliza, nilipoenda pale nienda na mchungaji wangu ni shahidi. Nimefika pale naongea na yule mkurugenzi, taratibu zimeendelea, nafasi ipo kweli hiyo hapo anza. Tukasema sawa. Mungu akasema nimekataa kazi. Nikamwambia pale pale mkurugenzi, samahani sana, Bwana amenikatalia kazi. Aliniangalia na mimi nikanyanyuka zangu nikaondoka. Nimefika sehemu akanipigia simu akasema rudi ofisini. Nikarudi, alichomoa dola za Marekani, USD dola. Akahesabu kwacha kwacha akanipa, akatafakari. Mimi nikazichukua nikazifunga nikazipeleka kwa pastor wangu, akasema Mungu akubariki mchungaji. Sasa kule Usukumani sasa wakaniita. Kwa miaka 2015 namuomba Mungu na kuthibitisha, 2016 yote namuomba Mungu na kuthibitisha. Kwa wakaniita kule nyumbani sasa wametembea kwa waganga na nini kama mnavyojua. Wamekaa ukoo mzima wasema huyu kijana tunamkataa, tunamlani kabisa, hana adabu. Kwa nikaitwa, jibu langu ni moja tu, nimeitwa. Ilifanyika vikao 8 vya ukoo, 3 vya familia, 5. Kariki hivyo vikao, mama alizimia vikao viwili vizima, anazima moto. Vikao vinaahirishwa. Na shetani alijua mimi nampenda mama. Msipende pende, ila kupenda ni automatic jamani. Unapenda mzazi mmoja. Moyo wangu mimi ulikuwa kwa mama, sasa nafanyaje? Shetani akapita, mama anazima moto pale, jicho limeenda hivi alikapuki. Unasema Mungu niweze, ni mimi. Atazinduka. Hata akifa basi. Unakauka. Akizinduka vikao vimeshaahirishwa. Lakini msimamo mmoja, Bwana ameniita. Sijui nitafanya kazi wapi, ila Mungu amesema ni Dodoma. Sielewi chochote, wamendani laana zote, wamelia kama nimekufa, lakini nisimama mwanzo mwisho, Mungu ameniita.
Na leo nakuhubiri kwa sababu nilivumilia kipindi kile, ikathibitisha kile nasikia moyoni.
Usipeleke.
Yako sio ya mwingine, kila mmoja ana njia zake, na Mungu anapenda utofauti. Nilivyo mimi niache hivi hivi na Mungu wangu, na usiniige ukaacha kazi wewe. Sema kama yule mchungaji aliyekuja kuhubiri, na mimi naacha kazi. Wewe